Matengenezo ni namba 15. Roho Mtakatifu anasema kanisa la Mungu lisikubali kutumika pamoja na watu wasiojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, watu wasio na masikio ya rohoni, watu wasio na macho ya rohoni, na watu wasiokubali utendaji wa kimungu, watu wasiokubali huduma kuu tano za kanisa pamoja na karama zake, kwani kazi ya Mungu itadhoofika. Matengenezo namba 16. Roho Mtakatifu anasema kanisa la Mungu lisikubali kuwa na watumishi wanaosema tuna wadui na watu fulani, maana halitaweza kuyafikia maeneo mengine kwa habari ya Injili. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Mungu ameniita kwa ajili ya matengenezo ya kanisa la Kipentekoste. Mungu hajaniita kuleta vita kwenye kanisa la Kipentekoste. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nimepata neema hii ili watu wasikie kanisa linaambiwa nini, maana sisi ni viungo katika Kristo. Kwa hiyo nilikuwa naelezea kuhusu jinsi Mungu alivyoniita au kuhusu utume wangu, nimeelezea kwa kifupi, na pia nimeandika kitabu na naendelea kuandika vitabu. Kuna kitabu hiki hapa nimeandika kinaitwa Tembelea Watu Wangu. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho nilikiandika kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu aliniambia andika kitabu hiki kinachoitwa Tembelea Watu Wangu. Kitabu hiki kitakuwa kina sura zipatazo sura 5. Sura ya kwanza nizungumze kwamba niliandikishwa lini kuwa Mkristo na nimefanya nini, yani kanisa limenipa wajibu gani? Maana mimi nimeokoka kwenye kanisa la EAGT na baadaye nikawa na mpaka sasa kwa miaka zaidi ya miaka 20 nikilelewa na kanisa la TAG na wamenilea vizuri. Kwa hiyo niandike ni kwamba niliokoka lini na nimesikia nini kutoka kwa Mungu, nimesikia nini kutoka kwa Mungu au kwa Roho Mtakatifu. Na sura nyingine niandike changamoto ambazo nimekutana nazo, nikiwa nahubiri Injili. Na sura nyingine niandike mkataba kati ya yule anayenipa hayo maono ambayo ni Roho Mtakatifu, anataka nifanye kazi kwa masharti gani? Maanake anataka nifanye kazi kwa masharti ya kimungu, kwa masharti ya kibiblia, sio kwenda nje na Biblia. Na sura nyingine niandike kauli ya huduma ambayo Mungu ananipa. Kwa hiyo kitabu hiki nimeandika na vitu hivi ninaenda kuvisoma kama nilivyopewa na Mungu, ambavyo nimeiweka kwenye simu hii kubwa. Nitapata kuvisoma na watu watasikia, watajadili kwamba kwa nini kanisa linaambiwa hivi, au kwa nini Roho Mtakatifu ameleta masomo haya. Na Roho Mtakatifu ananiambia kwamba nikikupa somo manake kuna tatizo, kuna shida. Kwa hiyo kuna masomo ambayo yako hapo sasa, ninakwenda kuyasoma kwa kifupi. Nakwenda kuyasoma kwa kifupi ili watu wayasikie. Alafu haya ni masomo nayapitia ili watu waweze kusikiliza na kutafakari kwamba kwa nini kanisa limepewa ujumbe huu. Somo nasema Wapentekoste wameharibu Pentekoste. Wapentekoste wameharibu Pentekoste, au tunaweza tukasema tuna swali linasema ni nani ameharibu Pentekoste? Ni nani aliyeharibu Pentekoste? Kwa hiyo jibu ni kwamba Roho Mtakatifu anasema Wapentekoste wenyewe wameharibu Pentekoste. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya ibada za rejareja. Alafu pia Wapentekoste hawa wameharibu vipawa vya Mungu.
Wapentekoste hawa hawa wametumia meza ya Bwana bila kujitakasa. Hilo ni somo la kwanza, kwamba ni nani ameharibu Pentekoste? Ni Wapentekoste wenyewe. Somo lingine linasema mateso ya watu wa Mungu. Mateso ya watu wa Mungu. Mateso ya watu wa Mungu. Katika somo hili Roho Mtakatifu anasema, ninapokuambia watu wa Mungu, maanake ni wale waliokombolewa, wale waliookoka, ndio watu wa Mungu waliookoka. Sasa wanapitia mateso gani? Roho Mtakatifu anasema watu hao wanapitia mateso yafuatayo, kwamba wanapofika kwenye mazingira ya kazi hawana mahitaji, alafu wanadharaulika, alafu wamezungukwa na watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo somo hili linapoletwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna mateso ya watu wa Mungu, maanake kwamba kanisa litafakari kwamba kwa nini watu wa Mungu wanateseka? Ni nani anasababisha watu wa Mungu wateseke? Ni nani anasababisha watu wa Mungu wateseke? Kwa hiyo ni masomo mafupi mafupi, lakini ni masomo ambayo yana maana sana, ambayo yana maana sana. Somo lingine ambalo naenda kulizungumza ni utaratibu wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kuna utaratibu wa kunena kwa lugha. Maana yake kwamba Roho Mtakatifu anapoleta ujumbe kwamba utaratibu wa kunena kwa lugha ni wa namna gani, maana yake watu wengi katika kanisa hawajui utaratibu wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema hivi kwamba utaratibu wa kunena kwa lugha ni huu. Watu wanapokuwa wakiwa katika kuomba wananena kwa lugha. Wanapokuwa wanaomba wananena kwa lugha, maanake wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena. Itafika mahali mtu atasema Roho wa Bwana asema, Roho wa Bwana asema. Kwa hiyo mtu akisema Roho wa Bwana asema, inapaswa kanisa linyamaze ili lisikie ujumbe. Kwa maana nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu anapoleta jambo hili, maanake kuna shida katika watu, yaani watu kutokujua utaratibu wa kunena kwa lugha. Kuna jambo lingine pia ambalo Roho Mtakatifu alinipa ni kutafsiri lugha. Kutafsiri lugha, anaambia kutafsiri lugha, wanadamu pia wanaweza kutafsiri lugha, lakini tunapozungumza Roho Mtakatifu kutafsiri lugha, maanake hatafsiri kwa akili za kawaida. Kwa hiyo mtu anaweza kawa ananena, lakini kuna mwingine anatafsiri hiyo lugha, au huyo mtu akanena na wakati huo huo Mungu akamsaidia au Roho Mtakatifu akampa maana ya hiyo tafsiri. Kwa hiyo wanadamu wanatafsiri lugha, hizo ni lugha za wanadamu, lakini Roho Mtakatifu pia hutafsiri lugha kwa mambo ya rohoni ambayo hayo hayatokani na akili ya kawaida. Somo lingine ni unabii na manabii. Roho Mtakatifu alinifundisha somo linaitwa unabii na manabii. Sasa anasema unaposikia habari za unabii na manabii, maana au neno la kinabii, kwamba neno la kinabii haliwezi kuja kila wakati. Neno la kinabii ni nadra, na nabii ambaye analeta ujumbe kutoka kwa Mungu sio mtu wa kusema kila wakati. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema yeye ni nabii na anatabiri kila wakati, maanake huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu au nabii kutoka kwa Mungu sio mtu wa kusema kila wakati, sio mtu wa kutabiri kila wakati. Lakini leo tunaona hata kwenye mitandao au kwenye runinga mtu anasema saa ya unabii. Saa ya unabii hailetwi na mwanadamu, haipangwi na mwanadamu. Saa ya unabii inaletwa na Mungu mwenyewe. Tena Roho Mtakatifu anasema kwamba unabii Unabii, neno la kinabii ni nadra sana, huwezi kulipata haraka haraka tu. Yaani ulipata tu neno la kinabii haraka haraka ni jambo ambalo haliwezekani. Somo lingine ambalo Roho Mtakatifu alinifundisha akaniambia kwamba kuna anguko limetokea katika dunia hii. Kuna anguko limetokea katika dunia hii. Tukisoma katika Biblia tunaona kwamba kuna anguko lilitokea katika bustani ya Edeni, kwa maana ya kwamba Adamu au Hawa alidanganywa na nyoka, wakala tunda la mti waliokatazwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni anguko la kwanza la mwanadamu. Lakini katika kizazi chetu pia kuna anguko limetokea, na anguko limetokea katika vipengele vya aina mbalimbali. Mwanadamu kujifanya kwamba yeye anajua. Alafu kuna anguko pia la kimaisha, kuna anguko la kimaadili. Kwa hiyo katika kizazi chetu hiki kuna anguko limetokea. Kwa hiyo kama anguko limetokea, maanake ni kwamba watumishi wa Mungu wanapaswa sasa na wenyewe wachukue hatua ili kuhubiri injili ya kweli, kukirejesha kizazi hiki ambacho sasa kiko kwenye anguko. Kinaitwa ni kizazi cha watu wapya, kizazi cha kisasa. Kwa hiyo ninaenda haraka haraka. Kuna kauli ambayo Roho Mtakatifu alinipa kuhusu huduma hii. Aliniambia kwamba utakuwa una saini 14. Saini zako hizo maanake ni saini ambazo zinathibitisha kauli yako kuhusu huduma ambayo Mungu amekupa. Na kauli hiyo itakuwa sio saini za kibinadamu, ila ni maneno 14. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema utasema hivi kwamba ninaandika barua hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini Mungu atanitangulia katika mambo yote ninayoyafanya katika huduma hii, maana huduma hii imetoka kwa Mungu, na kama imetoka kwa Mungu itasimamiwa na Mungu mwenyewe, na ikishasimamiwa na Mungu mwenyewe itakuwa imeleta mafanikio kwa wengine. Maana mimi nipo kama balozi tu, kama mwakilishi tu, ili nione mambo ambayo Mungu anasema nami sasa yatakuwa yakitendeka katika siku zijazo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kauli ambayo Roho Mtakatifu ananiambia kila mahali utatembea na hiyo kauli kwamba Mungu amekuita, sio kwamba umejiita mwenyewe, ila ni Mungu amekuita na utatembea na hiyo kauli. Kauli maanake ni tamko lenye nguvu kuhusu huduma ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo nimezungumza kwa kifupi. Kwa hiyo hiyo neema ni kulisaidia kanisa, ni kuwasaidia viongozi wa kanisa, ni kuwasaidia watu wanaosimama mbele ya kanisa kwamba wafanye mambo sawasawa na utaratibu ambaye Mungu anautaka. Kwa hiyo hapa nina somo ambalo nasema linda ulimi. Linda ulimi. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema bali ulimi hakuna awezaye kufuga. Ni ovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinipa tu pia vitu vya msingi mtu anapokuwa kiongozi, anaposimama mbele ya watu, asiutumie ulimi wake vibaya, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema kwamba ulimi una madhara makubwa. Kwa jambo la kwanza Roho Mtakatifu ambalo alikuwa akinipa kama kuwaasa viongozi wa kanisa kwamba usiseme taratibu za madhehebu ya watu jinsi wanavyoabudu, elekeza mafundisho sahihi ya kimungu. Kwa Roho Mtakatifu anasema ukianza kuelekeza jinsi watu wanavyoabudu unaleta vita. Kwa hiyo kila dhehebu lina taratibu zake. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu Au kama watumishi wa Mungu, manake tusianze kuzungumza habari ya madhehebu ya watu, kwa sababu kila dhehebu lina taratibu zake. Jambo la pili, kama kiongozi au ukiwa ni kiongozi na unaandika au unaandika vitu vya kiroho au vitu vya kimungu, kufundisha au kufundisha hadharani kuhusu walimu wa uongo au manabii wa uongo. Roho Mtakatifu anasema usitaje mtu kwamba fulani ni nabii wa uongo kwa sababu anatumia kitu fulani na kitu fulani. Roho Mtakatifu anasema huo sio utaratibu wa Mungu. Ni lazima utumie hekima kufundisha juu ya manabii wa uongo. Kwa hiyo leo tunaona hata katika mitandao watu wanatajana kwamba fulani ni nabii wa uongo, kuna mwingine naye ni nabii wa uongo. Sasa Roho Mtakatifu anasema hiyo unaleta vita, unaleta vita. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi wa kanisa, ni kwamba unapofundisha manabii wa uongo na wa kweli wapo, na hao walitabiriwa na Yesu kwamba watakuja na wapo na walikwisha kuwepo, lakini hatuna sababu ya kuwataja. Hata kama umeona na ishara za nabii wa uongo, usitaje jina lake, usizungumze, usianze kuwataja watu. Ndicho Roho Mtakatifu anachoelekeza. Jambo la tatu, ukiwa unaongea na watu wengi, usitaje jina la mtu. Sema wewe mtu unayefanya mambo haya mabaya, Mungu hataki mambo haya. Kwa mfano, unaweza ukawa umemuona labda wewe ni kiongozi wa kanisa, ukamuona mtu amefanya jambo fulani, lakini usimtaje moja kwa moja kwamba fulani, wewe njoo hapa ulifanya jambo fulani. Inasema unamharibia amani, badala ya kumsaidia unamweka katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo ukiwa ni kiongozi na unaongea na watu wengi, sema wewe mtu au ninyi watu mnayefanya mambo haya na haya, Mungu hataki mfanye. Kwa hiyo huo ndio taratibu ambayo Mungu au Roho Mtakatifu anataka kwamba viongozi wazungumze mambo ya namna hiyo. Namba 4 ambacho Roho Mtakatifu anafundisha pia kuhusu viongozi, anasema ukiwa kiongozi usiseme mimi ni kiongozi nimesema, kwa kuwa wewe ni kiongozi. Ukiwa kiongozi unaongoza watu, pia watu wanakuongoza na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba maana Roho Mtakatifu anapoleta kitu hiki, maana kuna shida katika uongozi katika kanisa, kwamba mtu akisema kwamba mimi ndio mwenye mamlaka, nimesema ndio nimesema. Ndio maana hata katika serikali ya kawaida kuna washauri. Hata rais ana waziri mkuu, anamshauri, ana washauri wake ambao wanamshauri. Kwa hiyo ukiwa kiongozi usiseme kwamba mimi nimesema. Roho Mtakatifu anasema ukiwa kiongozi na watu pia wanakuongoza na wewe, kwa hiyo lazima uwasikilize. Jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu alisema na mimi kuhusu swala la uongozi kwamba panda mbegu njema kwa watu, wape nguvu watu, wainue watu, waambie watu maneno mazuri, onya kwa upendo, karipia kwa upendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba watu wanapoingia kanisani wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kutiwa nguvu. Lakini anacholeta ujumbe huu Roho Mtakatifu, manake inawezekana kuna viongozi wengi wa makanisa wanaumiza watu wao, wanaumiza washirika wao kwa namna moja au nyingine, kwa kusema maneno ambayo labda yanawakwaza, maneno ambayo hayafai. Lengo ni kwamba Roho Mtakatifu anataka kanisa lake likae vizuri, au Yesu anataka kanisa lake liende vizuri. Jambo lingine, usigombane na watumishi wa Mungu wala mtu yoyote. Kwa hiyo inawezekana hapa imeonekana kwamba watumishi kwa watumishi tunagombana. Kwa Roho Mtakatifu hataki mambo hayo, kwamba tupendane. Tuna madhehebu mengi ya Kikristo, lakini tufanye kazi kwa pamoja ili kumuinua Yesu, ili kujenga mwili wa Kristo. Jambo lingine, fanya kazi katika mazingira ya amani na upendo. Inawezekana kuna watu wengine wanafanya kazi katika mazingira ambayo hayana amani, hayana upendo. Kwa nini upendo umepotea? Ni kwa sababu kwamba inawezekana hatumsikilizi Roho Mtakatifu, Hatuongozwi na Roho Mtakatifu. Namba 8, ukipewa ujumbe na Mungu upeleke kama ulivyo, hata kama hautawafurahisha wengine. Mfano, vitendo vya watu wenye utume wa kibinadamu ambao wamejaa tamaa za kutafuta mali kwa kupitia sadaka au kulazimisha watu kutoa sadaka au kulazimisha watu kutoa michango na kufanya mambo fulani fulani. Roho Mtakatifu ni makini sana, hawezi kuleta ujumbe wa kuleta vurugu au vita. Kwa mfano, ukipewa ujumbe, labda ujumbe huo ni mzito, Roho Mtakatifu atakupa namna ya kupeleka kwa watu. Ujumbe anakupa ujumbe wa kuwaonya labda viongozi wa serikali, ujumbe labda wa kuonya viongozi wa kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakupa namna ya kupeleka ule ujumbe, ili ingawa hautawafurahisha, lakini utafika kwa njia ambayo Roho Mtakatifu amekuelekeza. Jambo lingine, andika vitu au sema vitu kwa viashiria vya kiroho au vya kimungu. Yaani kuandika au kusema vitu vya kiroho, yani yale yanatoka kwa Mungu. Kukataa habari mbaya, kutumika katika roho. Maanake iwe ni viashiria vya kiroho. Sasa Roho Mtakatifu aliniambia hivi, amewaelekeza watu wengi kuandika vitabu. Tunapoandika vitabu hivi sio kwamba tunaandika Biblia, maanake tunaandika jumbe ambazo watu wanatakiwa wasome na wafanyie kanisa marekebisho. Sasa Roho Mtakatifu anasema kwamba nimewapa watu kwamba waandike, lakini wanapoandika wanatumia lugha ya kibinadamu. Kwa mfano, wanapoandika kuhusu manabii wa uongo, wanaanza na inawezekana wana ushahidi au hawana ushahidi. Anaandika kwamba ameandika labda somo labda manabii wa uongo, anaanza kutaja manabii wa uongo katika taifa la Tanzania ni fulani na fulani na fulani. Sasa Roho Mtakatifu hataki vitu hivyo, hataki vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo viandikwe kwa viashiria vya kiroho. Roho Mtakatifu ni makini sana, hawezi kuleta vurugu. Yeye hufanya kazi kwa utaratibu wa kimungu. Roho Mtakatifu huwa hataji mtu aliyetenda dhambi, bali hutaja dhambi iliyotendwa na mtu au watu. Mfano, kuna mtu fulani hapa amefanya dhambi ya uzinzi, Bwana anamsihi atubu. Au kuna watu fulani hapa wamefanya dhambi ya wizi, Bwana anawasihi watubu. Roho Mtakatifu hutaja mtu kwa ajili ya wito au jambo jema linalomhusu. Na kwa nyongeza, kama nilivyosema kule kwamba hata kama jambo hilo litakuwa ni gumu la kumpelekea mtu, lakini linakuwa na linatengenezwa na Roho Mtakatifu lifike katika hali ambayo haitaleta vita. Lakini nataka niseme kwamba mara nyingi imetokea, tumeona katika madhehebu yetu mtu anaibuka anasema fulani ni mchawi, anamtaja kanisani pale, anasema Roho wa Bwana anasema fulani ni mchawi. Sasa huo sio utaratibu wa Mungu. Yaani Mungu hana utaratibu huo, yaani Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi kwa makini, kwa amani. Hawezi kutumia utaratibu. Yaani ukiona mtu anasema Roho wa Bwana asema, kwa sababu anajua mtu akisema Roho wa Bwana asema ni ujumbe wa Mungu. Akisema Roho wa Bwana asema fulani ni mwizi, fulani ni mchawi, anamtaja mtu moja kwa moja, huyo sio Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anatoa maelekezo. Ukiona mtu anataja watu kanisani kwamba wamefanya dhambi fulani, huyu sio Mungu. Yaani Mungu huwa hana utaratibu huo, au Roho Mtakatifu huwa hana utaratibu huo. Usizungumze juu ya wito wa mtu mwingine. Kila mmoja ashughulike na wito wake. Maanake kwamba kanisa sasa, badala ya watu kushughulika na wito, au kila mmoja kushughulika na wito wake, mara wengine wameitwa kuwa wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine mitume na manabii. Unakuta mtu pengine ni mchungaji, badala ya kuzungumza kushughulika na uchungaji wake kwamba ajiimarisheje ili uchungaji wake uendelee kuwa bora au uendelee kuwa na nguvu katika Roho Mtakatifu, anaanza kuzungumza huduma ya mtu kwamba fulani huduma yake huyo hamna kitu, huyo hafai, huyo yuko hivi. Kwa Roho Mtakatifu, maanake ujumbe huu, maanake kuna shida kwamba badala ya sisi kanisa au watumishi wa Mungu kuzungumza au Kushughulika na wito ambao Mungu ametuitia. Sasa tunashughulika na wito wa watu wengine. Jambo lingine, tembea katika neno, usitembee katika vitu vingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analionya kanisa pia. Kanisa sasa liko kwenye hatari, maana watu leo, mtu anabeba kitu hiki, huyu anaenda milimani analeta hiki, anaenda sijui bondeni analeta hiki, huyu anabeba sijui nini, anasema sijui nilete, sijui mlete nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba kanisa limekuwa na balaa, limekuwa na mikosi. Kwa hiyo kumbe kanisa linatakiwa litembee katika neno, kwa sababu tuko kwenye nyakati ambazo manabii wa uongo wameingia na wenyewe wanafanya vitu vyao.
Tuendelee ulipoishia.
Somo lingine, uwe mtu wa maneno machache yanayojenga na kuwasaidia watu, maneno yenye maana. Kwa hiyo ina maana kwamba kanisa limeonekana watu wamekuwa na maneno mengi mengi ambayo hayana maana. Kwa hiyo unatakiwa tuwe na maneno yenye maana. Tamani sana kusikia sauti ya Mungu. Usikilize usisikilize mambo yasiyo na maana. Kwa hiyo kanisa, maana kanisa linaambiwa kwamba lisisikilize mambo yasiyo na maana, au watumishi wa Mungu wasisikilize mambo yasiyo na maana. Usifanye mahojiano unaposema neno la maarifa au neno la ufunuo au neno la kinabii, inatosha, maana limesikika. Usibague watu. Hiyo maana inawezekana kanisa limeonekana ni kanisa ambalo limejaa sasa ubaguzi, watu wanabaguana kwa makabila, wanabaguana kwa dini na kadhalika, kwa utajiri na kadhalika. Ukiona vitu havina ukweli, pishana navyo hivyo. Hubiri injili safi, simama imara, usisikilize vitu vibaya vya watu wengine, vitakupa shida moyoni. Kwa hiyo hapa pia Roho Mtakatifu anasema hubiri injili safi, sio injili ya kuwasimanga watu au injili ya kuwasema watu vibaya. Jambo lingine, linda ulimi wako. Kwa hiyo kanisa linapaswa kulinda ulimi. Uwe makini sana na ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho una watu wengi sana. Unaweza kupokea kitu kisicho sahihi. Usiwe na kiburi, usijiamini kupita kiasi kuhusu mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho yanahitaji umakini wa hali ya juu sana. Kitabu cha Ukombozi kiandikwe kwa kushirikiana na watu wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amesema nao kuhusu kanisa. Ni kanisa linaandikiwa, si mwanadamu. Kwa hiyo pia niko kwenye mchakato kwa kuwashirikisha watumishi mbalimbali wamesikia nini kutoka kwa Mungu kuhusu kanisa la leo, ili vile vitu viandikwe na kanisa lipate kusoma ili liweze kufanya matengenezo. Usijibandike majina ya kutafuta sifa za kibinadamu, mfano nabii fulani, mtume fulani. Tumia majina ya kawaida, mtumishi wa Mungu, mtu au mtu wa Mungu fulani au ndugu fulani. Kwa hiyo inawezekana kwamba kanisa sasa watu wanataka wapate majina yenye umaarufu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba watumishi wa Mungu watumie majina ya kawaida tu, bado watabaki na sifa kwamba ni watu wa Mungu. Tafsiri ya neno wa Pentekoste ni jumla ya watu wote wanaozungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Wapo kwenye madhehebu yote. Kwa hiyo maana kwamba Wapentekoste, naposema Wapentekoste ni wale watu ambao watu wote ambao wanaamini wokovu, wanaamini Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa wote wanapatikana kwenye madhehebu yote bila kubagua. Kwa hiyo kwenye madhehebu yote ambayo yapo, hawa Wapentekoste wanapatikana katika makanisa hayo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba katika kanisa kumezuka sasa watu hatari, ambao watu hawa hatari inapaswa sasa kanisa liwe macho. Watu ambao wanajisifu, wanaelewa mambo, wanaielewa Biblia. Kwa hiyo kanisa lichukue tahadhari, kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuielewa Biblia yote. Anayeielewa Biblia yote ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapewa tahadhari ya namna hiyo. Kuinjilisha kwa kigezo cha utaratibu wa madhehebu hakuleti afya ya kiroho. Huko ni kutangaza udhehebu tu.
Mfano kuzungumzia kuwa siku fulani ni ya maana au siku fulani ni ya kuabudu. Maanake hayo mambo hayako sana kiroho, hayapo sana kiroho. Maanake kila siku ni siku ya ibada mbele za Bwana. Jambo lingine, hili nafikiri nishalizungumza. Mtu wa Mungu au watu wa Mungu ni wale waliokombolewa au wale waliokoka, wana muhuri wa Mungu. Kwa hiyo maanake ukishaokoka, maanake unapata muhuri wa Mungu, na muhuri wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa ni Mkristo wa kweli, Mkristo halisi, manake utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nimeyazungumza siku ya leo, taendelea kuyaweka kwenye mtandao na mengine nitakayorekodi wakati mwingine, ili kulisaidia kanisa. Sijaitwa na Mungu au Roho Mtakatifu hajaniita kuleta vita au kugombana na watumishi au kutafuta utajiri au kujikweza. Mungu ameniita, Yesu ameniita, Roho Mtakatifu amenipa maono ya kulisaidia kanisa, sio vinginevyo. Na ninaamini Mungu atanitangulia kama alivyosema katika mambo yote, maana kazi ni ya kwake. Mungu wa mbinguni akubariki.